Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Habari za mchana, mimi ni Diamond Platnumz. Usiku wa leo nilikuwa nimekuja hapa TCRA. Nafikiri kikubwa kabisa kupata uelewa mkubwa zaidi namna ya matumizi ya kimitandao, especially hizi maudhui, yani content ambazo zinakuwa zinapelekwa either kwenye online, kiufupi mitandao ambayo tunaamini vijana wengi sana wanatumia siku hizi, na special ukizingatia kanuni ambayo mpya ya mwaka 2018 ambayo misingi yake sio mipya sana, lakini nafikiri kama tulivyokuwa na viongozi wakasema nimeona ni vyema kuingiza katika mitandao kwa sababu ya kuweza kuzuia vitu vingi ambavyo havina maudhui mazuri. Mimi ni kijana ambaye nafikiri kwenye mitandao inawezekana kwa bingwa naongoza kwa followers kwa numbers nyingi sana. Ina maana nafuatiliwa na vijana wengi sana. Vijana ambao nao wana mitandao yao, vijana ambao nao wana online platform zao. Wakati mwingine pengine wanaiga kupitia mimi ninachokifanya, pengine wanaendesha platform zao kupitia mimi labda ninachokifanya. Kwa kuamini kwamba upataji elimu wangu mimi pia utakuwa ni msaada mzuri pia kwa vijana wenzangu ambao wanatumia hizo platform na pengine kuweka vitu ambavyo sio vizuri kwenye mitandao. Vijana wengi wamekuwa naamini kwamba mtandao ni kama chumba, kumbe wanashindwa kuelewa kama mtandao ni kama hadhara. Ina maana kama kitendo ambacho huwezi kukifanya barabarani pale kwenye mtandao pia hutakiwi kukifanya. Kwa sababu kukifanya maana umekifanya barabarani. Na kama ni kinakatazwa basi na kwenye mtandao pia kinakatazwa. So nafikiri jambo vijana wengi sana kwa walitambui. Na kwanza nishukuru sana kupata fursa ya kuwepo hapa na kujifunza hilo, ambao naamini kupitia mimi na wasanii wenzangu wengi pengine wataelewa na kuwafunza vijana wenzetu kwa namna gani tunatumia mitandao katika nafasi iliyokuwa nzuri. Hapa juzi kati nyuma kuna vitu vilivyotokea ambavyo wakati mwingine sio vizuri kuvizungumzia. Lakini naamini pengine ilikuwa chanzo cha mimi kukaa hapa na kuzijua hizi kanuni na kuelewa kumbe inatakiwa ifanyike hivi na hivi, hivi na hivi. Pengine pia kujua serikali ina namna gani nzuri na ina support na kutaka wasanii wao wawe. Serikali imekuwa inajitahidi sana, haizungumzi tu kwa maneno kuonesha na support wasanii, hata kwa vitendo pia. Kwa hiyo pia tunajua wasanii wana drama zao, wana matukio yao ambayo pengine washazoea kuifanya tangia miaka ya nyuma, ila kanuni zimebadilika. Ikiwa serikali inatukingia kifua na kutusapoti tuhakikishe muziki wetu unafika mbali, tukiwa tunaenda na image ambayo sio nzuri, pia tunakuwa tunawavunja moyo ama hata kwa disappoint viongozi ambao wanapambana kuona basi sanaa zetu zinafika mbali. Na mimi ni miongoni mwa mabingwa wa kiki, mwenyewe najikubali. Yaani najua kabisa kwa matukio drama nazo kila siku. Lakini sasa tunaziweka vipi sasa, tuone tunaziweka vipi vizuri zisiende kuwatia dosari viongozi ambao wanapambana kila siku kuonesha kwamba wanamuziki wa Tanzania wanafika mbali, sanaa Tanzania inafika mbali. Kwa sababu ikienda kwa mazingira ambayo sio mazuri, kama pengine alikuwa shazoeleka sana nyuma, mnawavunja moyo viongozi ambao wanapigania sanaa ifike mbali kiukweli. Maana tunasema sanaa yetu isaidiwe, sanaa yetu isaidiwe, ifanye nini? Ikiwa tunajitoa kweli, basi kuna vitu ambavyo lazima tuvipunguze. Kusema mfano mzuri, juzi kuna clip ambazo zilikuwepo zinanihusu ambazo hazikuwa nzuri kiukweli. Na pengine labda kwa tamaduni za kizamani tulikuwa tunaona baridi tu, lakini sasa kwa kanuni hizi zilizoingia sasa hivi ambazo tunaamini zimetengenezwa kwa sababu kusaidia sio sisi tu, hadi vijana wote na nchi kupata sifa kwa ujumla, basi tuziache na tufanye vitu vilivyokuwa vizuri. Na kwa mtu ambao zilimkwaza pengine tuvumiliane, tusamiane tu bure, kwa sababu unajua tena na ujana na maji ya moto, lakini tunaamini mambo yamekaa vizuri na tunajitahidi sana tushirikiane sana, kwamba kama mimi ni mtu ambaye kiukweli nabahatika sana kupewa dhamana ya ubalozi wa vitu tofauti tofauti, nikiaminika kwamba nitakuwa chachu ya kuipa sifa na heshima serikali yangu. Kuna maana vijana wenzangu pia, ikiwa mimi nimekuja leo nimeelekezwa hapa kuna vitu nitakiwa nifanye hivi na hivi, basi na nyinyi pia kama mnavyofollow mambo yangu wengine kunywa viduku, kuimba, kucheza, tuvifuatishe na hili ili kesho na kesho kutwa la pengine nchi zingine waone kwamba wao wanafanya muziki lakini wana tamaduni zao ambazo ziko nzuri. Nashukuru sana TCRA, nashukuru sana mkurugenzi Hapa kaimu na watu wote, tunaamini tuliwapata mazuri, tutaenda kuelekeza na wenzetu yatusaidie. Yangu machache ni hayo, asanteni sana.
Come on, wakuu. Mimi sina mengi sana ya kusema. Kiukweli nimefurahi sana kufika hapa na kupata elimu. Nimefurahi sana kufika hapa na kupata elimu. Kiukweli nimejifunza vitu vingi sana. Nashukuru sana, nimejifunza vingi kupitia vitu ambavyo vimetokea. Labda nijiongelee mimi kwanza. Kitu ambacho kilitokea kwenye mitandao. Nimejifunza kwamba sio sahihi kuchukua clip ya aina ile, kuichukua clip ya ukiwa mtupu. Lakini pia sio sahihi pia ikienda mitandaoni. Nimejifunza hilo na nilijutia kwa kipindi hicho kujichukua video kama ile, kwa sababu ilikuwa iko a little bit faragha na kimapenzi zaidi. Lakini pia nimehuzunika sana kwa kitendo cha hii video kutoka nje na vitu kama hivyo. Tupo tayari, au kama mimi nipo tayari kabisa kabisa kushirikiana na serikali kwa hili lililotokea, kuelimisha wasanii wenzetu, kuelimisha jamii kiujumla, wanafunzi. Najua watu wengi wanapitia vitu kama hivi. Najua kuna wengi ambao hawajulikani, labda kwa sababu imetokea kwangu, imeenda public, na imekuwa kubwa, lakini kuna wengi ambao imeshatokea, wamefanya vitu kama hivyo wakiwa private, na vitu vidogo vidogo vinatokea kutokana na simu na nini, vinatoka public lakini havijawahi kuwa wazi kama ilivyotokea kwangu. So tutashirikiana na serikali kuelimisha. Nitakuwa bega kwa bega kabisa, kwa sababu ni kitu ambacho kimeniumiza kikweli, kimeumiza familia, kimeumiza mafans na watu ambao wananiamini zaidi. So yeah, tunaomba radhi, naomba radhi kwa niaba ya watu waliofanya hicho kitendo cha kutoa nje, japo nashukuru jeshi la polisi linaendelea kupambania na najua watatoka na majibu sahihi. Na naomba radhi pia kwa mashabiki kwa kuona kitendo kama hicho. Najua wengi wamechukulia tofauti, wengi wamechukulia Nandy kaposti, wengi wamechukulia labda ni kiki, komenti nyingi na vitu kama hivyo, na sikuongea kitu chochote, lakini niombe radhi, haikuwa ridhaa yangu kabisa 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 kitu kama hicho kitoke public. Yeah, ni hayo tu.